Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baba D TV Online TV, na leo hii uko na mtangazaji wako Baba D, tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia leo hii hapa mezani. Je, leo hii magazeti yamesheheni habari gani? Na leo tutakusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele za magazeti ambayo yametufikia leo hii. Kumbuka leo ni tarehe 16 mwezi wa 9 2017. Basi ungana na mimi Baba D katika Baba D TV Online TV. Na gazeti tunaloanza nalo leo ni Habari Leo. Je, Habari Leo limesheheni habari gani? Habari Leo, habari iliyopewa uzito ni habari inayosema hatuungi mkono Korea Kaskazini. Aha, hii ni kauli ya waziri wa mambo ya nje, hatuungi mkono Korea Kaskazini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Habari Leo ni marufuku kuandamana kumwombea Lissu. Marufuku imetolewa na nani? Basi tafuta gazeti lako la Habari Leo, utaipata hii habari hii. Lakini habari nyingine inasema serikali hii noma yalipa trilioni 4 kwa siku 60. Ni malipo ya nini? Basi tafuta gazeti lako. Lakini habari nyingine inasema vigogo madini kortini kwa kuleta hasara ya bilioni 2.4. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, moja kwa moja tunaenda kusomea gazeti la Uhuru. Na Uhuru linasemaje? Habari kubwa, serikali yasisitiza wahalifu hawachomoki, vyombo vya dola kutumia mbinu zote kuwanasa. Waziri mkuu asema ukusanyaji mapato waridhisha. Hilo ni habari kutoka gazeti la Uhuru. Habari nyingine, wabunge msikeshe baa, awataka wawe makini na usalama wao. Hii ni kauli ya Spika Job Ndugai. Lakini habari nyingine, vigogo wa almasi kizimbani. Tukiachana gazeti la Uhuru, moja kwa moja tunaenda kusomea habari, vichwa vya habari katika gazeti la Nipashe. Habari kubwa, balaa laanza kibano makinikia ya almasi. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine, Lissu albadili huku maombi, polisi waanika sababu tatu kutia mkono. Habari nyingine, kisa magari matano kugongana kuua wanne. Hizi ni habari ambazo zimepewa nafasi katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na Nipashe, moja kwa moja tunaenda kukusomea vichwa vya habari katika gazeti la Mwananchi. Je, Mwananchi limebeba habari gani? Habari kubwa inasema maombezi ya Tundu Lissu ngoma nzito. Maombezi ya Tundu Lissu ngoma nzito. Lakini habari nyingine, Gwajima huru, hakimu aamuru arejeshewe begi lenye bastola risasi 20. Habari nyingine inasema hili ndilo lililomkosesha Manji udiwani Mbagala. Habari nyingine pia katika gazeti hili inasema dereva wa mbunge Heche wa Tarime apigwa shoka la usoni. Inaelekea na watu wasiojulikana hii. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunaenda kukusomea gazeti la Mtanzania. Habari kubwa, tumechukua tahadhari zote kumlinda Lissu. Hii ni kauli yake Mbowe. Lakini habari nyingine, serikali ya kana uhusiano na Korea Kaskazini. Habari nyingine katika gazeti la Mtanzania ni inasema almasi za wafikisha vigogo wawili kortini. Hizi ni habari ambazo zimepewa nafasi. Lakini kuna habari nyingine ndogo hapa inasema dereva wa Heche akatwa kwa mapanga. Tukiachana sasa na gazeti la Mwananchi, moja kwa moja tunaenda kukusomea habari katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na hili ndilo litakuwa gazeti letu la mwisho siku hii ya leo. Habari kubwa, ondoeni hofu kwa Lissu, asema Mbowe, asema matatizo yaliyotishia uhai wake yamepungua. Polisi yazuia kufanya maombi kesho, wasiojulikana giza nene. Habari hii ni katika gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine, kesi za vigogo serikali yatoka Kapa.
Kesi za vigogo serikali yatoka kapa. Lakini nyingine inasema biashara ya ngono yaongezeka da Dodoma. Biashara ya ngono. Ripoti ya Adadi ya kwama bungeni. Ripoti ya Adadi ya kwama bungeni. Hii ni habari ambayo imeandikwa pia katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Basi mpaka kufikia hapo tunahitimisha kukusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo tarehe 16 mwezi wa 9 2017. Basi mtu wangu usisahau kusubscribe hapo chini. Kumbuka ulikuwa na mtangazaji wako Baba D ndani ya Baba D TV Online TV, au sio? Mpaka siku nyingine, bye bye.